Tukisema tukio kama hili la Mzee Kibao litugawe, hakuna atakayenufaika wala kufaidika. Limeshatokea, na likitokea tukio kama hilo kubwa, wajibu wetu sisi kama raia tulio hai ni kusimamia umoja wetu na amani yetu na mshikamano wetu. Hilo ndo kubwa, kwamba limeshatokea. Sasa hatuwezi kugawanyika kwa sababu limetokea tukio kubwa. Tutafute njia, tunadhibiti vipi haya matukio yasiendelee kutokea, lakini haya matukio yasije yakasababisha tukagawanyika sisi, tukaanza kugombana kwa sababu ya matukio kama haya. Na wanasiasa, narudia tena, wanasiasa chungeni sana midomo yenu na ndimi zenu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama vijana, kama raia, kama wazee, kama wanawake, kama akina mama, tuwe wastaarabu na wavumilivu. Linapotokea tatizo kubwa kama hili ambalo lina hisia za watu, moja ya sifa ya kiongozi ni kuwa mvumilivu na kutafuta njia na solution ya kumaliza hilo. Sio swala la kushawishi watu waanze kutukanana, kudhalilishana, kufanya, hapana. Lazima tuonyeshe ukomavu kama taifa la Tanzania, tuonyeshe uvumilivu kama taifa la Tanzania, kwamba sisi tuko wamoja na sisi tuko salama na hakuna jambo ambalo linaweza likatokea kwa sababu ya tukio hili lililotokea. Kupitia matukio haya yanahitaji tuimarishe umoja wetu, yaimarishe amani yetu na mshikamano wetu. La msingi ni kwamba kama nchi na kama rais ameshatoa maagizo, wananchi kama wananchi ni kuvumiliana. Kuvumiliana ndio jambo kubwa sana. Tukisema tukio kama hili la Mzee Kibao litugawe, hakuna atakayenufaika wala kufaidika. Limeshatokea, na likitokea tukio kama hilo kubwa, wajibu wetu sisi kama raia tulio hai ni kusimamia umoja wetu na amani yetu na mshikamano wetu. Hilo ndo kubwa, kwamba limeshatokea. Sasa hatuwezi kugawanyika kwa sababu limetokea tukio kubwa. Tutafute njia, tunadhibiti vipi haya matukio yasiendelee kutokea, lakini haya matukio yasije yakasababisha tukagawanyika sisi, tukaanza kugombana kwa sababu ya matukio kama haya. Na wanasiasa, narudia tena, wanasiasa chungeni sana midomo yenu na ndimi zenu. Mnaweza mkasababisha matatizo ambayo hata kwenye familia yako yataingia hapo. Yaani hili ni tukio baya, narudia tena, lakini tukio lisiwe chanzo cha sisi kugawanyika, kutukanana, kudharauliana. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama yako mema wanafanya, yako mambo mazuri wanafanya. Tena yako mambo mazuri, tena mazuri ndio mengi. Chukulia tangu nchi ipate huru, iwe huru. Leo tunatembea salama tu. Wakija hapa wageni wanafurahia Tanzania kwa sababu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sasa tukisema kwamba limetokea tukio kama hili, alafu sasa tuanze kutukanana, kudhalilishana, kubaguana, sio jambo zuri. Kwa hiyo mimi ninachoshauri ni kwamba kama raia, kama mwananchi, kama mwanaharakati huru, ni kuhakikisha kwamba sisi Watanzania tunabaki kuwa wamoja. Mimi mwenyewe ninavyoongea hapa, najua kuna watu watakasirika sana, watanitukana sana, watanidhalilisha sana, lakini mimi yani kwa mtu anayetukana na kudhalilisha, hayo mimi yalishapita. Yani atafuta tu jambo lingine la kufanya. Lakini swala la kutukana si kunidhalilisha, hilo mimi nishazoea. Nishazoea. Cha msingi amani yetu ndio tunu yetu na lazima ilindwe. Na amani hii haitakiwi kulindwa kwa kuomba. Amani lazima ilindwe. Raia wetu lazima walindwe. Kwa sababu uhai upo ndani ya katiba. Na wajibu wa serikali ni kulinda uhai wa watu. Na serikali inatimiza wajibu wake 100%. Lakini kuna wakati kama nilivyosema, kuna watu wako majambazi humo, wako watu wanamiliki silaha kinyume na taratibu za nchi. Nchi yetu hii sasa hivi mwingiliano ni mkubwa, wageni wanaingia wengi, mataifa mengi yanaingia hapa, yanafanya biashara zao, wanafanya kazi zao. Wakati mwingine tusiwe Tunakuwa wepesi sana wa kulaumu kwamba kafanya huyu, kafanya huyu. Hapana. Lazima utafakari kabla ya kufanya maamuzi yote. Tafakuri ni jambo kubwa sana. Tafakuri ni jambo kubwa sana. Tujaribu kutafakari nchi yetu. Sisi tumezoea kuishi kwa umoja bwana. Tunafurahia maisha, tuna amani hii. Kila mtu afurahie kulingana na kipato chake na kazi yake. Lakini matukio haya ni mabaya, lazima tuyapigie kelele, lazima tuyapinge kwa sababu yanakwenda kinyume na utaratibu wa taifa letu. Taifa letu limeundwa kwa misingi mizuri ya kupendana, kuheshimiana, kusaidiana kwenye matatizo, kusalimiana. Sisi Watanzania tunasalimiana sana. Yaani sisi ni tofauti na Wakenya. Sisi ni ndugu. Tofauti na mataifa mengine. Ukiwa na tatizo yeye anaweza kusaidia, anaweza kwenda kusaidia hichi, kusaidia hichi. Watanzania sisi tumeumbwa kama ndugu mmoja. Sisi ni watu wa mama mmoja na baba mmoja tu. Ndio faida ya kuwa Mtanzania. Sasa niwape pole sana Watanzania wenzangu, niwape pole familia ya Chadema, lakini wakati huo huo na wananchi wenzangu, jambo ambalo namaliza kwa kusisitiza, tuheshimu kauli ya rais na maelekezo ya rais. Rais kaishatoa maelekezo kwamba kuna 1, 2, 3 itapelekwa taarifa. Na hiyo taarifa ndio itakayotupa majibu kwamba 1, 2, 3, 4, 5. Kila jambo litaenda sawa tu, wala hakuna jambo litakaloharibika. Tuheshimu mamlaka, tuheshimu sheria, tuheshimu viongozi wetu waliopewa mamlaka kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mimi nikaona na mimi nipongeze Mheshimiwa Rais wetu kwa jambo kubwa alilolifanya la kutoa maelekezo haya mambo yafuatiliwe na apelekewe taarifa ya kina. Lakini mimi nimeshauri kwamba inaweza kaundwa tume ya haki jinai iweze kuchunguza baadhi ya maana matukio hayajaanza jana, hayajaanza jana wala leo. Yako tangu miaka hiyo. Hata baadhi ya viongozi wameteuliwa juzi wamekutana na haya matukio yapo. Sasa huwezi kumhukumu mtu ambaye ana miezi miwili au ana miezi mitatu ukasema ukaanza kumjaji. Sauti ya Watanzania, nimepitia kwenye mitandao nikakutana na kitu kinaitwa Sauti ya Watanzania. Wakawa wamesuggest kufukuzwa baadhi ya watu. Mimi napingana na nyie. Wanaweza wakafukuzwa, lakini baada ya uchunguzi kukamilika. Wako watu kweli, lazima tuwe wawazi, wako wiki. Na wako serikalini huko. Wako wiki. Lakini lazima kunapotokea jambo ufanyike uchunguzi, uchambuzi wa kina, ushahidi, alafu ukijiridhisha ndo unachukua maamuzi. Sasa kuna watu wanataka kutumia tukio la Ali Mohamed Kibao kwa sababu wanawachukia watu fulani, wanawafanyia mbinu watu fulani wafukuzwe kazi kwa faida yao wenyewe. Yaani kuna watu sasa wanataka kumtumia mzee Kibao, marehemu Kibao, kushawishi kupitia mitandao ya kijamii watu wafukuzwe. Sasa nimepitia Sauti ya Watanzania. Naamini hawa jamaa ni rafiki zangu, lakini sidhani kama hayo majina mlioyatoa yote kwamba wote wana makosa, sidhani. Unajua kila taasisi ina taratibu zake, kila taasisi ina kazi zake, kila taasisi ina maamuzi yake, kila taasisi ina utendaji wake. Sasa wewe kwa sababu unamchukia Musiba, limetokea tukio la kuuawa kwa mzee Kibao, unaanza kusema sasa Musiba afukuzwe kazi. Yaani unaleta personal attack kwa sababu zako mwenyewe unazojua wewe mwenyewe. Kwa mimi Sauti ya Watanzania nimeona walichokiandika, lakini sidhani kama kina mantiki sana. Yaani tusitumie matukio haya kisiasa. Sasa tuingize chuki kwa sababu za watu binafsi. Mimi kama Mtanzania nimeumia kwa hili, lakini pia kama Mtanzania ninapinga kutumia matukio kama haya kuanza kushambulia watu baadhi ambao hawana makosa yoyote. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tusubiri taarifa ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama itatoka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.